Nani tumlaumu sisi ummatul Islam kwamba yeye anatakiwa abebe lawama za kumuua Al-Husaini ibn Ali akiwa ni madhluman, akiwa ni shahidan? Ni nani ambaye tunatakiwa kumlaumu? Watu wanaolaumiwa katika kadhia ya kumuua Al-Husaini ibn Ali mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sampuli mbili. Asifu al-awwal, sampuli ya kwanza ni ahlul Kufa. Watu wa Kufa wanalaumiwa kuhusiana na kumuua Al-Husaini. Kwa nini? Kwa sababu wao walipomwandikia Husaini barua ili aende kwao na awe mtawala wao na kiongozi wao, kisha Husaini alipokwenda kwao wakawa wamemfanyia khiana, ghadaru bihi, wakamfanyia khiana, wakamfanyia khadaa, wakambadilikia, hawakutekeleza ahadi ambayo walihaidiana naye. Na wao ndio ambao walimwandikia barua kabla hata ya kufa Muawiya ibn Abi Sufyan, wanamwambia kwamba aende kwao ili awe kiongozi wao. Sasa anafika kwao, wanambadilikia, wanakuwa dhidi yake kwa sababu ya vitu vichache ambavyo walipewa na Ubaidullah ibn Ziyad, kwa sababu ya mali waliopewa na Ubaidullah ibn Ziyad. Wanambadilikia mtukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya mali, kwa sababu ya chakula na kwa sababu ya vitisho vichache ambavyo walivipata kutoka kwa Ubaidullah ibn Ziyad. Wanamwacha Al-Hussein, wanakataa kumnusuru, na wao ndio waliomuita, wanakuwa na adui yake Ubaidullah ibn Ziyad. Anasema Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah, anasema fakhudhila ghalibu an-nasi anhu, watu wakawa wameachanishwa, wamepigwa da'wa ya kutomnusuru Al-Hussein ibn Ali. Watu wakapigwa da'wa ya kutomnusuru Al-Hussein ibn Ali, wakaambiwa mterekezeni ili mpate mali, mterekezeni Al-Hussein na muwe dhidi yake ili mpate mali, na msipomtelekeza litakuja jeshi kutoka Sham litakupigeni. Watu hao wakawa wamekubali, wakamtelekeza Al-Hussein ibn Ali. Fataakharu raghbatan wa rahaba, wakarudi nyuma sasa, wakawa zidi ya Al-Hussein kwa sababu ya raghba wa rahaba, kwa sababu ya vitu vichache ambavyo walipewa katika mali, katika vyakula, na kwa sababu ya vitisho ambavyo walitishiwa. Wao wamemuita kwamba tutapambana, tushajiandaa sisi ni wanajeshi ambao tumeandaliwa, ambao tumenolewa, tuko tayari kufa kwa ajili yako Al-Hussein. Leo hii wanapewa mali kidogo na vitisho kidogo, wanabadilika, wanakuwa dhidi ya Al-Hussein mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wao ndio ambao wanajiita Mashia. Kwa nini? Kwa sababu wakati huo, ndugu zangu, hakukuwa katika mgongo wa ardhi, hakukuwa katika ardhi mtu ambaye anaitwa Shia isipokuwa watu ambao walikuwa wanaishi Kufa, ndio ambao walikuwa wanaitwa Ashia, wanajiita Shiatu Ahlul Bait, kama wao ndio vipenzi na ndio ambao wanawanusuru Ahlul Bait. Badala ya kuwanusuru Ahlul Bait wakawa ni dhidi ya Ahlul Bait. Walamma taqabala al-Husayn wa man ma'ahu ma jundi al-Kufa, Husaini alipokuwa amekutana pamoja na wale walikuwa nao, wakakutana na yale majeshi ya Kufa. Mwanzoni wakakutana na lile jeshi ambalo linaongozwa na Al-Hurr ibn Yazid, na wakakutana na jeshi ambalo lilikuwa linaongozwa na Umar ibn Saad ibn Abi Waqas. Al-Hussein akawa anawaita wale viongozi zuama ahli al-Kufa, anawaita anawaambia kwa majina yao, ya Shibt ibn Rabi'i, ewe Shibt ibn Rabi'i, anamuita Shibt ibn Rabi'i.
Wa ya Hijar ibn Abjar, wa ya Qais ibn al-Ash'ath, wa ya Yazid ibn al-Harith, alam taktubu ilayya, hivi nyinyi hamjaniandikia barua? Annahu kaid ainati thimar, kwamba tunda tayari, matunda yashaiva. Mliniandikia kwamba matunda tayari yashaiva. Wa uhdhirat aljinab au aljanab, na mambo tayari yashaandaliwa, mambo yako tayari. Wa innama taqdumu ala jundi laka mujannad, wewe unawasili na unakuja katika majeshi ambayo tayari yashajiandaa, yako tayari, watu ambao wamenolewa, washajifunza, wana mafunzo na wako tayari kwa lengo la kupambana kwa ajili yake. Fa aqbil, sasa njoo Al-Husayn, fa aqbil, njoo. Sasa wao baada ya Al-Husayn kuambia maneno haya wakamwambia lam naf'al, sisi hatuja kuandikia. Husaini ana sanduku la mabarua, Husaini ana sanduku la mabarua la viongozi wa Kufa, wanamwambia njoo. Leo hii wanapinga. Faqala subhanallah, bala wallah laqad fa'altum, akasema subhanallah, hakika nyinyi mmefanya. Thumma qala, kisha akasema ayuha nas, enyi watu, idha karihtumuni fad'uni ansarif ankum ila ma'mani, kama nyinyi hamnitaki mmenichukia baada ya kufika, basi niacheni mimi niondoke sehemu yangu ya kupata amani, niacheni niende sehemu ambayo mimi nitapata amani. Lakini pamoja na hayo ya ikhwata walikataa. Husaini akamwambia basi na wakhiarisha kwa moja mambo matatu: imma mniachie nirudi nilikotoka, au nipelekeni sehemu ambayo ina jihadi fi sabilillah, nikapigana jihadi nifie huko huko, au niachieni niende kwa ndugu yangu Ibn Ammi Yazid ibn Muawiya, fa Allahu yadi ala yadihi, niweke mkono wangu juu ya mkono wake nimpe bai'a. Bado wakamkatalia, wakaona ni lazima Husaini awe chini yao, mpaka mwishoni wakawa wamemuua. Haya maneno yapatikana katika Ansabul Ashraf mjaladi wa 3 ukurasa wa 227 na Mawqif al-Mu'arada 200 safha ya 228. Anasema mmoja katika wanachuoni wa Shia katika kitabu chake A'yanu Shia al-Qism al-Awwal, anasema mwanachuoni miongoni mwa wanachuoni wa Shia anaitwa As-Sayyid Muhsin al-Amin kwenye kitabu chake A'yanu Shia ukurasa wa 34, baya al-Husayn min ahli al-Iraq 20,000, waliompa Husayn miongoni mwa watu wa Iraqi walikuwa ni watu 20,000. Watu 20,000 walimpa bai'a al-Husayn, kwa maana walimtumia barua na bai'a nyingine wakazituma kwa Muslim ibn Aqil kwa niaba ya al-Husayn. Watu 20,000 wanampa bai'a al-Husayn. Ghadaru bihi wa kharaju alayhi, wakawa wamemfanyia khadaa, wamemfanyia khiana, hawakutekeleza zile ahadi ambazo wameziweka pamoja naye, na wakatoka chini ya utiifu wake. Wa bai'atuhu fi a'naqihim, hali ya kuwa bai'a zao, bai'a yake yuko kwenye shingo zao. Wamemdhulumu Sheikh, wamemdhulumu al-Hussein, hali ya kuwa bai'a ambazo walimpa ziko kwenye shingo zao. Haya ni maneno anayasema huyu mwanachuoni katika wanachuoni wa Shia Muhsin Al-Amin. Sasa hawa ni mashia ndio ambao walimpa bai'a, hawa ni mashia.
Na baadhi ya riwayati ambazo zimetajwa kwenye kutubu tarikh katika vitabu vya Mashia taban, kwamba wale waliomuua Hussein hakuwa na mtu wa Sham, hakuwa na mtu kutoka Hijazi wala kutoka Sudani, yani kwa maana kutoka hata Afrika. Hakuwa na Mwafrika aliyeshiriki kumuua mjukuu wa Mtume, wala mtu kutoka Hijazi, Maka na Madina au Yaman, katika biladi al-Khalij al-Arabi hakuwepo, na wala hakuwa na mtu yoyote ambaye ametoka Afrika wala wapi wala Sham, bali waliomuua Al-Hussein ibn Ali ni Mashia, ni watu walikuwa wanadai kwamba wao ni Mashia ambao wanawapenda Mashia, wanawapenda Ahlul Bait na kuwanusuru Ahlul Bait, ndio ambao waliomuua Al-Hussein. Na kwa sababu wao baada ya kuwa Ubaidullah ibn Ziyad amewapa pesa, amewapa mali na akawaogopesha ogopesha, akawapa vyakula, wakaachana na Hussein. Hao hao ndio ambao wakawa wametengeneza jeshi la kupigana na Al-Hussein. Idadi ile ile, ima mtu alikaa pembeni akawa hajamnusuru Hussein, akawa hajashiriki kumnusuru Hussein, imma ameshiriki. Kwa nini? Kwa sababu Ubaidullah ibn Ziyad kana yu'ti al-muqatilin wa ghayra al-muqatilin, alikuwa akiwapa wapiganaji na wale ambao si wapiganaji. Leo hii mtu anadai kwamba anakupenda, atakunusuru, anakuwa dhidi yako, anakuua. Tayib, pia kuna maneno ya Muslim ibn Aqil pale walipobadilika Ahlul Kufa wakiwa na Muslim ibn Aqil, watu wa Kufa walipobadilika wakiwa na Muslim ibn Aqil. Sasa walipobadilika wakawa dhidi ya Muslim ibn Aqil, wakawa pamoja na Ubaidullah ibn Ziyad, na wakamkamata Muslim ibn Aqil. Muslim ibn Aqil akaona sasa ninauawa. Hapo akaandika barua kwa kumwandikia Al-Husayn ibn Ali, akasema katika barua hiyo ambayo ilitumwa kwa Al-Husayn, akaipata akiwa njiani. Hiyo barua ikawa inasema irji bi ahlik. Muslim ibn Aqil anamwambia Husayn kwamba rudi, warudishe ndugu zako. Irji bi ahlik, warudishe familia yako, wewe mwenyewe rudi na irudishe familia yako. Wala yaghurrannaka ahlul Kufa, na wala wasije wakakuguri watu wa Kufa. Watu wa Kufa wasikudanganye. Fa innahum ashabu abika, hao watu wa Kufa ni wale watu ambao walikuwa wanasuhubiana na baba yako. Alladhi kana yatamanna firaqahum bilmauti au alqatl, ambao alikuwa anatamani baba yako Ali kuachana nao, kutengana nao, ima kwa kufa au kwa kuuawa. Inna ahla al-Kufa qad kadhabuka wa kadhabuni, watu wa Kufa wamekudanganya na mimi wamenidanganya pia. Walaysa likadhibin ra'yun, muongo hana rai, hafikirii namna ya kudanganya, yeye anadanganya tu. Haya maneno yako katika Al-Bidayah wa Nihaya ya Imam Ibn Kathir rahimahullah na tarikhi al-Imam At-Tabari. Pia kuonyesha kwamba watu wa Kufa ndio wamemuua Al-Hussein ibn Ali. Al-Hussein ibn Ali alipopata taarifa kwamba tayari Muslim ibn Aqil ashauawa na kwamba watu wa Kufa wamekataa kumnusuru, wamegoma kabisa, wakamtelekeza mpaka akauawa. Hapo Husaini a'lama man ma'ahu bidhalik, akawatangazia wale aliokuwa nao kwamba jamani, ndugu yetu Muslim ibn Aqil ashauawa, wale ambao wametuita kwamba watatunusuru na wanadai ni vipenzi vyetu na wanajiita kama ni Shi'atu ahli albaiti, ndo washamuua ndugu yetu Muslim ibn Aqil. Kwa hivyo basi, Man ahabba an yansarifa falyansarif, yeyote yule ambaye anataka kuondoka basi aondoke. Baada ya kusema maneno haya, fatafarraqa an-nasu anhu yaminan wa shimala, watu wakamuondokea Husaini, wakaondoka, hao wakaenda kulia, hao wakaenda kushoto, kila mmoja akachukua njia yake akaondoka. Kwa maana hakuna tena mapigano, hamna haja ya kuendelea. Lakini wale ambao walibakia naye Al-Husain waliothibiti wakamwambia, nanshuduka Allah an tarji'a min makanik, tunakuapia kwa Allah, tunakuomba Hussein mjukuu wa Mtume, rudi ulikotoka, rudi. Fa innahu laysa laka bilkufa nasirun wala shia, huko Kufa hakuna mwenye kunusuru na wala hakuna Shia. Waongo hawa ambao wanasema kama Shia wa Ahli albayt ni waongo. Laysa laka nasirun wala Shia, hakuna kunusuru wala hakuna yule Shia, hakuna kabisa. Vipenzi hawapo na mwenye kunusuru hayupo. Bal natakhawafu an yakunu alayk, bal tunaogopea wasije wakawa dhidi yako. Hapo Husaini alimili ya kwamba arudi, lakini sasa kuna ndugu zake na Muslim ibn Aqil, wao wakagoma, wakasema sisi haturudi. Wakasema la nabrah, hatutaacha ni wenye kuendelea na safari ya kuelekea Kufa hata nudrika ta'rana au nadhuka kama dhaka Muslim, mpaka tupate kisasi chetu, tupate fidia ya damu yetu, aliyemuua au wawe au tulipwe, au na sisi tuonje umauti kama alivyoonja ndugu yetu Muslim ibn Aqil. Haya ameyataja vitabu mbalimbali vya tarikh, lakini pia nasiyini katika tarikh al-Imam at-Tabari mjallad wa 6 ukurasa wa 323. Miongoni mwa adilla nzito ambazo zinajulikana katika tarikh na wala historia haiwezi kusahau ni yale maneno aliyoyataja Abdul Qahir al-Baghdadi kwenye kitabu chake Al-Farq Baina al-Firaq, alipokuwa anawaelezea Rawafidul Kufa, Mashia wa Kufa, akasema Rawafidul Kufa mausufuna bil-ghadri wal-bukhl, Mashia wa Kufa wanasifika kwa ubahili, wanasifika kwa khiana bila kutekeleza ahadi. Sio watu wa kutekeleza ahadi Mashia wa Kufa. Wal mashhuru min qadrihim thalathat umur ashya, na mambo ambayo ni mashuhuri katika khiana yao ni mambo matatu, na yote hayo mambo matatu ni dhidi ya Ahlul Bait, ni vitimbi vya Mashia wale waliotangulia kwa Ahlul Bait. Ni vitimbi vikubwa ambavyo Mashia wamewafanyia Ahlul Bait. Ahaduha annahum baada qatl Ali, kwamba wao baada ya kumuua Ali ibn Abi Talib, walipomuua Ali ibn Abi Talib walimpa bai'a Al-Hasan ibn Ali, walimpa bai'a Al-Hasan ibn Ali. Masala yakaendelea. Al-Hasan ibn Ali kwenye siasa yake alikuwa hana mpango wa kuendelea kupigana na Muawiya ibn Abi Sufyan radhiyallahu ta'ala anhu. Wakamshawishi, wakamhimiza kadha na kadha, twende ukapigana na Muawiya, kwa sababu ndio watu waliokuwa nao. Akatoka akakusanya jeshi kubwa, aljeshu al-Aramram, wametoka wameenda mpaka fi sabatul Madain, katika maeneo ya mipaka ya Madain, wakaenda mpaka wakafika hapo. Sasa lengo ni kwenda kupigana na Muawiya ibn Abi Sufyan. Mara ikatokea mshike mshike, wakasema sijui kuna mtu fulani kauawa, Muhammad ibn al-Ash'ath au mwingine ambaye sio yeye, kuna mtu ambaye walimtaja kwamba kauawa. Pale watu wakaanza fujo, wakaanza fujo.
Wakaanza kuibiana wao kwa wao. Mara akatoka bwana mmoja anaitwa Sinan al-Ju'fi, akampiga mshale Al-Hasan ibn Ali. Ni watu wa Kufa hawa, ndugu yangu, ni watu wa Kufa. Akampiga mshale Al-Hasan ibn Ali. Sinan al-Ju'fi ni katika watu wa Kufa ambao wanadai wao ni mashia wa Ahlul Baiti, ni vipenzi vya Ahlul Baiti, wana wanusuru Ahlul Baiti. Wanampiga mshale Al-Hasan ibn Ali, wanataka kumuua mpaka Al-Hasan ibn Ali akaanguka chini radhiyallahu anhu. Hiyo ikawa ni sababu ya Al-Hasan ibn Ali kwenda kufanya makubaliano na mazungumzo na Muawiya kwamba sasa tufanye mazungumzo ili mtawala awe mmoja, na Al-Hasan ibn Ali akaona bora mtawala uwe wewe, bora mtawala uwe wewe. Anasema Al-Hasan ibn Ali, na haya ameyataja Al-Mufid katika kitabu Al-Ihtijaj, kwenye kitabu chake Al-Ihtijaj juzuu ya pili ukurasa wa 10. Al-Hasan ibn Ali anasema ara wallahi Muawiya khairan li min haula, wallahi naona kama Muawiya ni bora kwangu mimi kuliko hawa ambao wanadai kwamba ni mashia wa Ahlul Bait. Hao wanaojiita mashia na kwamba wao wanawapenda sana Ahlul Bait ni watu wabaya, bora niwe na Muawiya kuliko kuwa na hawa. Yazumuna annahum li shia, wanadai kwamba wao ni mashia wangu, ni wafasi wangu, wananusuru mimi, wananipenda mimi. Lakini pamoja na hayo, ibtaghau qatli, wanataka kuniua, wametaka kuniua, wamenipiga mishare au mkuki, wameniibia hema langu, wameniibia mswala wangu, wa akhadhu mali, wamechukua mali yangu. Wallahi li an akhudha min Muawiyata ma ahkinu bihi min dami wa aman bihi min ahli khairun min an yaqtuluni fayadha ahlu baiti au fayadhi'a ahlu baiti. Kwenda kukubaliana na Muawiya ibn Abi Sufyan, nikakaa naye kwenye meza moja, tukakubaliana ili nipate kuihifadhi damu yangu na damu ya watu wangu na familia yangu, ni bora kuliko hawa watu hawa nikakaa nao, baadaye wakanikamata wakaniua, baadaye familia yangu ikapotea. Wallahi law qataltu Muawiya, anasema Al-Hasan, wallahi lau kama ningepigana na Muawiya, hawa ambao wanadai kwamba ni mashia wa Ahlul Bait na kwamba wao wanatupenda sisi Ahlul Bait na kwamba wao wanatunusuru sisi Ahlul Bait, la akhadhu bi'unuqi, wangekata shingo yangu wakaichukua, hatta yadfa'u bi ilayhi silman, wakaenda wakaipeleka kwa Muawiya, ikawa ni makubaliano yao wao na Muawiya, wangenikamata. Na haya mtakuja kuyaona kwa mjukuu wa Al-Hussein kwamba alipokuwa katika vita wanapigana Zaid ibn Ali ibn al-Hussein, wanapigana wako vitani, kuna jeshi huko na huko kuna jeshi, vita ikachanganya ikapamba moto, wakamkamata Zaid ibn Ali ibn al-Hussein, mtoto wa Ali Zain al-Abidin anaitwa Zaid, wakamkamata wakampeleka kwa adui, wakasema wewe mchukue mtu wako basi, khalas, vita imekwisha. Mjukuu wa Mtume, ahlu bait Rasulillah sallallahu alaihi wasallama, baadaye wanaanza kujijeruhi jeruhi, kujipiga piga, kunini nini, kulialia, eti wanawalia ahlul bait wakati wao ndio ambao wamewaua. Kwa hiyo Al-Hasan akasema wallahi la an usalimahu wa ana azizun, wallahi mimi kujisalimisha kwa Muawiya, tukakaa mezani tukazungumza tukakubaliana, hali ya kuwa mimi ni aziz, ni mtukufu, ni mbora, sio dhalili, khairun min an yaqtulani wa ana asir, ni bora kuliko kuja kuniua hali ya kuwa mimi ni mateka. Bora niende tukae tuzungumze, damu za Waislamu zihifadhike, kuliko hawa jamaa wasio kanisalimisha.
Maana si wa kweli hawa jamaa. Wanadai kwamba wao wanawapenda Ahlul Bait wakati hamna kitu. La ilaha illa Allah. Pia miongoni mwa adilla ayuha al-ikhwa, yani tunaendelea maneno ya Sheikh ya Abdul Qahir al-Baghdadi. Huyu ni wa kwanza ambaye wamemfanyia vitimbi, ambaye ni nani? Ni Al-Hasan ibn Ali, miongoni mwa khiana ambazo wamezifanya Mashia kwa Ahlul Bait, kwa wajukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walimwandikia Al-Husaini barua ili aelekee Kufa wamnusuru dhidi ya Yazid ibn Muawiya radhiyallahu ta'ala anhu. Akabudika nao, wa kharaja ilayhim, akawatokea. Falamma balagha Karbala, alipofika Karbala, ghadaru bihi, wakawa hawajatimiza ahadi, wakamfanyia khiana, wakambadilikia, wakamfanyia uasi. Waswaru ma Ubaidillah ibn Ziyad yadan wahidan alayhi, wakawa na Ubaidullah ibn Ziyad mkono mmoja dhidi ya Hussein. Hatta qutila al-Hussein wa aktharu ashiratihi bi Karbala, mpaka Hussein akawa ameuawa na sehemu kubwa ya familia yake na jamaa zake Karbala. Walimuua al-Hussein ya ikhwata, walimuua al-Hussein. Niachieni nirudi nilikotoka, hawataki. Niachieni niende katika jihad. Na katika baadhi ya riwaya ambayo nimetaja katika watu wa tarehe, aliwaambia nipelekeni hata Turki, wakakataa. Basi niachieni niende Sham, wamegoma. Mwishoni wakamuua. Sehemu ya tatu katika khiana ya Mashia Rafidha ambao ni wa mwanzo walioifanya, ghadruhum bi Zaid ibn Ali ibn al-Husayn, ambaye ni mjukuu wa al-Husayn ibn Ali. Ali Zain al-Abidin ana mtoto anaitwa Zaid. Huyo mtoto walimshawishi aende akapigane, wakawa naye katika jeshi moja, mjukuu wa al-Husayn. Walipotoka naye vita ikachanganya. Hapo ndipo ambapo walipovunja bai'a yake, wakamkamata. Waaslamuhu inda ishtidad alqital hatta qutil, wakamsalimisha kwa maadui. Vita ilipochanganya mpaka akawa ameuawa. Wote hawa ambao wanauawa wakiwa na watu wa Kufa na kufanyiwa khiana na watu wa Kufa ni wajukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Si kwamba hawa jamaa wamemuua al-Husaini peke yake, wametaka kumuua al-Hasan, wamemuua al-Husain, wamemuua Zaid ibn Ali ibn al-Husain Zain al-Abidin, mtoto wa imamu wa nne kwa mujibu wa Mashia, wamemuua wao, wakamsalimisha kwa adui. Bali kuna mmoja katika wanachuoni wa historia ameandika namna Mashia Ar-Rafidha walivyowaua Ahlul Bait. Akaandika kitabu kinaitwa Maqatilu Talibin, Maqatilu Talibin cha Al-Asfahani au Al-Asbahani, kinaelezea wale watu ambao waliuawa, wameuliwa na Mashia, Ahlul Bait ambao waliuliwa na Mashia. Anamtaja mmoja mmoja. Naona hapo kianzia kwa Al-Hasan wametaka kumuua, Al-Husaini wamemuua, Zaid ibn Ali ibn Al-Husain na yeye pia wamemsalimisha kwa maadui akauawa. Hawa ni watu wa Kufa. Hizi ni adilla na kuna nyingine nyingi ambazo zinabainisha kwamba wao ndio ambao wanahusika kumuua Al-Husayn ibn Ali. Kuna kama ile athari ya Abdullah ibn Umar pale walipokuja watu wa Iraqi wanauliza kuhusiana na damu ya mbu, Je, damu ya mbu, ukimuua mbu, ile damu ile fidia yake ni nini? Akauliza akasema, ajaban ya ahla al-Iraq, mnashangaza nyinyi watu wa Iraq, tasaluna an dami al-ba'udhi wa antum qataltu al-Husayn, nyinyi mnauliza kuhusiana na damu ya mbu wakati nyinyi mmemuua Hussein. Hamjaiogopa damu ya Hussein mjukuu wa Mtume, mnauliza damu ya mbu. Ajaban lakum, ni kushangaa. Yaani huyo mtu umemuua mjukuu wa Mtume alafu unauliza damu ya nani? Ya mbu. Ajaban. Aliwashangaa sana Abdullah ibn Umar, hawakuwa na la kusema. Nyie mmemuua al-Hussein alafu mnauliza damu ya mbu, yaani mnamhurumia mbu kuliko al-Hussein. Pia miongoni mwa adilla, kulikuwa na jeshi ambalo lilitokea baada ya maktali al-Hussein, jeshi la watu waliotubia, jeshi la watu ambao wametubia, walitubia wakadai kama wametubia, kisha wakaingia katika viwanja wakaanza kupigana na Ubaidullah ibn Ziyad. Wametaja baadhi ya almuarrikhin kwamba kuna vita ambayo ilitokea baada ya maktali madha al-Hussein. Sisi tumeelewana hapo. Sasa wale waliotubia walitubia nini? Sasa Mashia inabidi wakubali kwamba wao walimuua al-Hussein, lakini baadaye walitubia. Si ndio maana yake hiyo? Sio kusema bwana fulani ndo kamuua. Nyie semeni kwamba ndo mmemuua, kisha baadaye mlitubia, hapo sawa. Sampuli ya pili ya watu ambao walimuua Hussein ni Ubaidullah ibn Ziyad na wale wapiganaji, wale maaskari shurta na wale wapiganaji akina Umar bin Saad ibn Abi Waqas, akina Shamr ibn Dhi al-Jawshan na wengineo. Wote hao wanahusika kumuua al-Husaini. Kwa nini? Kwa sababu khulafa Bani Umayya, Husaini wakati anaanza mwendo kutoka Makka kuelekea Madina, kuelekea Kufa, Husaini alipoanza mwendo kutoka Makka kuelekea Kufa, wale khulafa Bani Umayya walimwandikia Ubaidullah ibn Ziyad kumwambia kwamba huyu anayekuja ni Al-Husaini. Marwan ibn al-Hakam akaandika barua anamwandikia Hussein. Amr ibn Sa'id ibn al-As akamwandikia Yazid. Naam, Marwan, uidu maratan ukhra, Marwan ibn al-Hakam alimwandikia Ubaidullah ibn Ziyad anamkataza. Amr ibn Sa'id ibn al-As na yeye akamwandikia barua. Yazid ibn Muawiya ambaye ndo khalifa mwenyewe na yeye akamwandikia. Wote wanamwandikia, wanamwambia huyo Hussein anakuja, tunachotaka ni utiifu wa watu wa Kufa, lakini bila kumuua Husaini. Akamwandikia Marwan ibn al-Hakam Ubaidullah ibn Ziyad anamwandikia barua, amma ba'd fa inna al-Husayn ibn Ali qad tawajjaha ilayk, hakika Husayn ibn Ali ameelekea kwako. Wa huwa al-Husayn ibn Fatima, huyu Husayn anayekuja usije kadhania labda ni Husayn mwingine, ni Husaini ambaye ni mtoto wa Fatima, na Fatima ni Fatima binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wa tallah, na hapa ma ahadun yusallimuhu Allah ahabbu ilaina min al-Husayn, hakuna yeyote ambaye Allah anamsalimisha tunapenda zaidi awe salama kuliko Husaini. Huyo ina maana huyo Husaini akija jitahidi abaki akiwa salama, hali ya kuwa utiifu wa watu wa Kufa unabakia kwetu. Wa iyak, akampa onyo, ole wako, antahija ala nafsika ma la yasudduhu shay'un wala yansahu al'amma, ole wako, ole wako usije, ole wako usije ukavumisha katika nafsi yako jambo baya ambalo halitoweza kusahaulika kwa watu wote, ukafanya jambo ambalo watu hawatakusahau, wala yud'a dhikruhu, na wala watu hawatawata kulisema.
Ndio kama hivi sasa hivi tunasema karne nyingi zimepita, lakini mpaka sasa hivi linatajwa kwamba Ubaidullah ibn Ziyad ameshiriki kumuua Al-Hussein, bali yeye ndio namba moja. Sasa anatahadharishwa asimuue Al-Hussein. Tayib, kisha maneno ya Amr ibn Sa'id ibn al-As, hao wote ni khulafa Bani Umayya. Akamwandikia Ubaidullah ibn Ziyad, anamzuia asije akamgusa Al-Hussein kwa ubaya. Akamwambia, amma ba'd faqad tawajjaha ilayka Al-Hussein, hakika Hussein ameelekea kwako. Wa fi mithlihi tu'taq au ta'udu 'abdan, na kwa mfano wa Husaini wewe unaweza ukaachwa huru au inawezekana ukawa mtumwa. Ikawa ili asalimike Hussein, wewe inabidi tukufanye mtumwa. Naam, wewe unafanywa mtumwa na Husaini anasalimishwa. Tastariku kama yustaraku al-abid, unafanywa mtumwa kama vile watu wanaofanywa watumwa. Haya ni maneno Amr ibn Sa'id ibn al-As katika khulafa Bani Umayya, anamwambia Ubaidullah ibn Ziyad atahadhari. Sasa yeye Ubaidullah ibn Ziyad anajiongeza Sheikh Husaini anafika pale anamwambia, basi kama mnitaki niacheni nirudi nilikotoka, niacheni niende kwenye jihadi, au niacheni niende kwa nani? Kwa Yazid ibn Muawiya. Yeye mwenyewe anasema hakuna, inabidi uwe chini yangu. Umeambiwa kwamba Husaini awe chini yako? Umeambiwa huyu Husaini mzuie ili uubakishe utiifu wetu wa watu wa Kufa, lakini usimdhuru. Sasa kwa nini unataka kumdhuru? Kwa nini unajiongeza? Ubaidullah ibn Ziyad akajiongeza, ikawa ni sababu ya kumuua Al-Husayn. Yazid ibn Muawiya anamwandikia Ubaidullah ibn Ziyad, anamtahadharisha, anamwambia balaghani anna Husaina qad sara ila al-Kufa, nimepata taarifa kwamba Husaini anaelekea Kufa. Waqad ibtuliya bihi zamanuka min baini al-azman, wakati wako unaoishi umekuwa na mtihani zaidi kuliko nyakati nyingine. Wabaladuka min baini albilad, na mji wako katika miji mingine. Wabtulita bihi min baini al-ummad, na umetihaniwa kwa huyu al-Husayn, umepata mtihani kwa huyu al-Husayn kwa wafanyakazi wengine. Wa indaha, na kwa huyu al-Husayn katika makamu yake na manzila yake, taatiku au tu'taku au ta'udu abdan, inawezekana ukaachwa huru au ukarudi kuwa mtumwa. Kwa hiyo atazama, angalia sana. Na katika riwaya akasema uhibbu ta'atakum ya ahla al-Kufa min ghairi qatl al-Husayn, mimi napenda utiifu wenu nyinyi watu wa Kufa bila ya kumuua al-Husaini. Sasa kwa nini Ubaidullah ibn Ziyad anajiongeza? Kwa nini anajiongeza? Kwa hivyo hapa moja kwa moja Ubaidullah ibn Ziyad anaingia katika hii swala la kumuua Al-Husayn ibn Ali. Pale Ahlul Bait, wale watoto wa Hussein waliobakia, akina Ali Zain al-Abidina na Umar ibn al-Hussein. Hussein alikuwa na mtoto anamuita Umar, alikuwa mtoto mdogo. Walipopelekwa Sham kwa Yazid ibn Muawiya radhiyallahu ta'ala anhu, walipopelekwa Sham, Yazid alilalamika, miongoni mwa maneno aliyosema, alimlani huyu Ibn Marjana ambaye ni Ubaidullah ibn Ziyad. Marjana ni mama yake. Akasema laanatullahi ala ibn Marjana, Allah amlani Ibn Marjana kwa sababu ya kumua al-Husaini. Na riwayati mbalimbali akasema kwamba hivi huyu al-Husaini angekuwa ni ndugu yake angemuua, angekuwa ni ndugu yake angemuua, angekuwa na ukaribu naye. Akasema lau kama al-Husaini angekuja kwangu basi tungekaa Na tukiyamaliza. Haya ni maneno ya Yazid ibn Muawiya. Mama yake Ubaidullah ibn Ziyad anamlaumu mwanaye Marjana ambaye ni mama yake na Ubaidullah ibn Ziyad, anamlaumu mwanaye, anasema umefanya jambo gani ambalo ni baya, unamuua mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ya ikhwata, lawama ya kumuua Hussein ibn Ali inawaendea watu sampuli mbili. Na mtu wa kwanza ambaye analaumiwa, wa kwanza kabisa anayechukua lawama ni Ubaidullah ibn Ziyad na wale aliokuwa nao kwenye kasiri yake. Hao ndio watu wa kwanza. Ubaidullah ibn Ziyad ndio mtu wa kwanza ambaye analaumiwa na wale aliokuwa nao. Na sampuli ya pili ni Ahlul Kufa ambao walimuita Al-Hussein, kisha wakawa wamemfanyia khiana, wakakataa kumnusuru Al-Hussein ibn Ali radiyallahu ta'ala anhu. Ama kusema kwamba lawama zinamwendea Yazid ibn Muawiya na kwamba yeye ameamrisha kwamba auawe Al-Hussein, la, yeye hakuamrisha, bali yeye amekataza. Labda tukisema kwamba Yazid ibn Muawiya labda alaumiwe, tunaweza kusema kwamba labda alaumiwe kwa sababu jambo lenyewe limetokea katika utawala wake, labda hilo. Sisi tumefahamiana hapo, yani kwamba hili jambo ambalo limetokea la kumuua Husaini limetokea katika utawala wake, ama kwamba yeye kaamrisha kwamba Ubaidullah ibn Ziyad Husaini akija muue, la, mafishi haipo hiyo. Hiyo ni kadhib, hiyo ni kadhib. Swala lilivyo na dalili zinavyoonyesha na historia inavyotuambia kwamba waliomuua Husaini ni wale waliokuwa wanajiita kwamba wao ni Mashia na hawa kina Ubaidullah ibn Ziyad, ambao aqrabu shay huyo Ubaidullah ibn Ziyad, imma Allahu alam, alikuwa ni katika an-nawasib, kwamba alikuwa ni katika watu ambao wanawachukia Ahlul Bait, na sisi Ahlus Sunnah wal Jamaa tunawachukia an-nawasib. An-nawasib ni wale ambao wanawachukia watu katika familia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wanaochukia familia ya Mtume wanaitwa an-nawasib. Sisi tunawachukia Ahlus Sunna na vile vile tunawachukia ash-Shi'atu ar-Rafidha, mashia tunawachukia kwa sababu wanawatukana masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An-nawasib tunawachukia kwa sababu wanawachukia Ahlul Bait, na mashia tunawachukia kwa sababu wanawachukia masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naktafi bihadha alqadar wa sallallahu wasallam wa barak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.